Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakati Baba Mtakatifu aliponiomba niende kufanya kazi huko Roma, tulikuwa pale Msimbazi, basi akawa ameombwa atoe neno. Baba Mwadhama kama alikuwa ananipa baraka ya pekee, baraka iliyonisindikiza, na tumebaki pamoja tukishirikiana katika ofisi zetu hizo. Lakini akawa ametabiri hicho kitu kwamba siku moja huyu mtu Askofu Rugambwa atakaporudi hapa, msishangae atarudi akiwa na yeye ni kardinali kama yule Rugambwa mwingine. Hilo neno lilinigusa, kabaki nikimuomba Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu nataka kuwa kardinali, hapana, kwa sababu tu ni kunitia moyo kwamba wewe umeenda kwenye ofisi kubwa hizo, hebu nenda kafanye kazi vizuri, na ikiwapendeza kwa vyote watafanya kile wanachotaka. Na kweli naona hilo ambalo alitabiri limetimia, na nimshukuru Mwenyezi Mungu, kushukuru na wewe Baba Mwadhama ambaye umekuwa ukinisindikiza siku zote tangu mwaka 2012 mpaka hivi leo ninaposimama hapa nikipongezwa, tukicheza pamoja, tukiimba pamoja, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo aliyotenda. Bado ndo tunaanza kazi. Kuna mmoja alikuwa anatuchekesha, lakini nafikiri ni ukweli. Sema kule Tanga kuna vazi fulani, mimi sikumbuki jina lake. Anasema eti kulivaa ni rahisi, lakini ukaa nalo wanalizaje dela. Unaweza ukalivaa ni rahisi, lakini kukaa nalo umelivaa iko kazi. Sasa mniombee na mimi hilo vazi nimelivaa zuri, no, la kikardinali, lakini basi ule utumishi sasa niweze kustahimili na kweli iwe dela ambalo nitatembea nalo vizuri mpaka mwisho. Nataka niwaambie ukweli, nimechoka kidogo, kumbe sitaki kusema mengi. Nashukuruni sana kwa zawadi, nashukuruni sana kwa sala. Naomba tuendelee kuwa pamoja kama Baba Mwadhama alivyoomba, kushirikiana sio tu na hao maaskofu wa Baraza Katoliki Tanzania, bali na waamini wote, mapadri, watawa, kwa wakfu wa kike na wa kiume, na waamini wote ambao tutakuwa tayari kufanya kazi pamoja. Tuko katika sinodi. Tumetoka Roma, sinodi imeanza tarehe 4. Tulishiriki pamoja sisi maaskofu wapya, makardinali wapya na maaskofu wengine wote na makardinali wote ambao walikuwepo, na kazi inaendelea, na sisi tuendeleze hiyo kazi ya kuwa tayari kufanya kazi pamoja, na hivyo tulijenge hilo taifa la Mwenyezi Mungu, tulijenge kwa moyo wa umoja huo wa kuwa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, tukiongozwa na kusukumwa na Roho huyo ambaye ndiye anatuunganisha na aliye mtendaji mkuu.
Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linaahidi kuendelea kuzingatia maadili yake, ukiwemo wajibu wa kuheshimu istahilivyo mamlaka na kutoa ushirikiano wa dhati kwa watu wote kwa mambo yote yanayokusudiwa, na wajibu wa kiaskofu wa kuendelea kudhihirisha utume wake unaokusudia kuleta ukombozi wa mwanadamu. Baba Mwadhama Rugambwa, tunakuahidi ushirikiano katika kutekeleza wajibu wako huo. Bila shaka Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo hataacha hulka yake njema ya kufundisha, kuongoza, kushauri na kuombea. Yeye atakusaidia kama anavyoendelea kutusaidia sisi maaskofu wote kwa sala, ushauri na mifano mizuri.
Tanzania tulitoa kardinali wa kwanza katika bara la Afrika. Kardinali yule wa kwanza aliitwa Laurian Rugambwa, na mwaka ule alipopatwa kardinali ndipo alipozaliwa kardinali wetu mpya. Na wazazi wake kardinali mpya wakasema kwa baraka ambayo bara la Afrika limepata, kardinali wa kwanza kwa bara la Afrika anatoka Tanzania na huyu anazaliwa, hawako kabila moja wala nini. Akasema huyu tutampa jina la nyumbani kumwita Rugambwa, ndiko jina likotoka. Si baraka hiyo? Makofi tena. Asante sana. Na kwa bahati nzuri mwaka 53 kabla kule yalikuwa yameundwa majimbo makuu mawili kwa Tanzania. Jimbo kuu la kwanza lilikuwa ni la Dar es Salaam, mwaka ule ule alizaliwa kwa pamoja na la Tabora. Jimbo kuu la Dar es Salaam lilikuwa na askofu ambaye alikuwa misionari, lakini askofu mkuu wa kwanza kwa Afrika akawa pia kwa baraka ni askofu mkuu wa Tabora Marco Mihayo. Sio baraka hizo za Tanzania? Na leo hii tunamshukuru Mungu kwa kuwa na kardinali watatu nchini kwetu. Tumshangilie tena. Na kama mnavyofahamu, kardinali ni kiongozi mkubwa katika kanisa Katoliki kwa sababu ndio watu wanaomzunguka Baba Mtakatifu katika kuliongoza kanisa duniani kwa kumshauri na kumpa yale anayohitaji ili kanisa liende vizuri katika shughuli za uongozi na mengine ya imani na maadili. Ni watu muhimu sana, na hata inapofika wakati wa kumchagua papa mpya, inapotokea mazingira ya uchaguzi, hawa ndio wenyewe wanaenda kuchagua na kuchaguliwa. Kristu!
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.